Mimi naitwa Afisa Utalii Lembulo Singengea kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ina shughuli kubwa. Namba moja ni uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia inafanya shughuli za utalii kwa maana ya kuhamasisha utalii wa ndani na wa nje, na pia inasimamia uwindaji wa kitalii, utalii wa kipekee ambao ndio unafanyika kwa usimamizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Lakini pia TAWA inahusika katika kutoa vibali kwa ajili ya kumiliki mabucha, mashamba na kumiliki bustani za wanyamapori. Lakini pia inatoa fursa kwa ajili ya kupata kitoweo, unaweza kupitia TAWA kupata hizo fursa. Lakini pia katika maeneo ambayo tunasimamia kama TAWA, wananchi wanaweza kupata fursa ya kuwekeza katika maeneo yetu, kwa mfano kujenga accommodation facilities kama campsite, lodges kwa ajili ya kuhamasisha utalii, lakini pia ili watalii wetu waweze kupata nafasi ya malazi. Kwa hiyo Watanzania wana fursa mbalimbali za kuwekeza katika maeneo tunayosimamia na TAWA. Leo hapa tuko katika viwanja hivi vya Base Camp, kisiwa cha Mafia, kwa ajili ya kutangaza utalii, lakini pia kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na hasa wanyama wakali na waharibifu. Kwa kisiwa hichi tumepata taarifa kuwa wanyama wanaosumbua hasa ni aina ya kiboko, ambayo tayari TAWA ina timu yake iko hapa Mafia kwa mwaka sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa elimu, lakini pia kwa ajili ya kuwafukuza hawa wanyama kwenye mashamba ya wananchi. Kwa leo hapa pia tunafanya kutangaza eneo letu la Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Eneo hili ni kisiwa ambacho kinatoa huduma za utalii kama zilizoko hapa Mafia, kwa maana utalii wa baharini beach, lakini pia sisi kule tuna magofu ya kale, kwa hiyo tunafanya utalii wa kihistoria. Lakini ukifika eneo letu pia una fursa ya kulala, tuna campsite, kwa hiyo mgeni anaweza kalala, lakini pia tuna bandas. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira mazuri ambayo anaweza kafanya mtalii kufurahi katika maeneo yetu. Ukifika pia eneo la Kilwa pia tumetengeneza njia kwa ajili ya watembea kwa miguu, kwa maana tumetengeneza pathway na kutengeneza facility kama kwa ajili ya kusaidia wageni wetu. Kwa hiyo karibuni sana Kilwa, na tunapenda kuambia wana Mafia tuunganishe utalii wetu wa Mafia na Kilwa na Zanzibar. Tulikuwa tunauita, kuna muungano ambao tulikuwa tumeanzisha unaitwa ZAMKI. Ina maana ni Zanzibar, Kilwa, Mafia. Ina maana ni weather of the three. Kunatengeneza triangle au pembe tatu ambayo sasa mtalii atakuwa labda akija Mafia anaweza kwenda Kilwa, lakini akaenda Zanzibar. At the same time tunaunganisha na utalii mwingine wa wanyamapori, kwa maana kwenda kutembelea maeneo ya wanyamapori kama Selous Game Reserve, ambayo kule tuna eneo maalum la Kihurumila Scenery Area ambayo tunatengeneza kwa ajili ya utalii wa picha. Ni umbali tu kilomita kama 100 kutoka Kilwa. Kwa hiyo watalii wetu anaweza kupata fursa ya kufanya game drive kutoka Kilwa na kwenda kutembelea eneo hilo la Selous. Lakini pia katika maeneo mengine unaweza tukaenda maeneo ya kule Lukwika na Msanjesi. Lakini kwa kanda ya kusini mashariki tunao utalii pia wa ambao uko kisiwa cha Lundo kule Nyasa upande wa Ruvuma. Na pale mjini Songea tuna bustani yetu ya wanyamapori inaitwa Ruila, ambayo sisi kama taasisi tunasimamia wenyewe, na pale tumefungua fursa mbalimbali kama michezo ya watoto, tumeweka swimming pool, lakini tumejenga pia maeneo kwa ajili ya campsite na wanyama mbalimbali wapo pale. Tunao mpaka ndege aina ya tausi, tunayo pundamilia, tuna simba. Kwa hiyo wageni wote tunawakaribisha mnapotembelea maeneo hayo, ni vizuri ukaenda kutembelea. Kwa wananchi wa Mafia, kwanza tunawaalika kutembelea katika maeneo yetu ya hifadhi za wanyamapori kwa ajili ya kuangalia wanyamapori. Kama nilivyosema, tayari katika eneo la Selous tumetenga eneo maalum kabisa kwa ajili ya utalii wa picha. Kwa sababu eneo la Selous, pori la akiba Selous, tunafanya uwindaji wa kitalii kwa asilimia kubwa. Lakini sasa tumetengeneza eneo maalum kwa ajili ya utalii wa picha ambao wananchi wa Kilwa wakipata nafasi wa Mafia wakipata nafasi ya mapumziko, tunawakaribisha watembelee yale maeneo kwa ajili ya kupumzika na kufanya utalii wa wanyamapori. Lakini pia kama ni kujifunza historia, haishii tu kwa kuwa ni kwa wageni, lakini Watanzania pia wanaweza kaenda kule kisiwa cha Kilwa. Ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa kama inajitegemea, ni nchi ambayo ilikuwa inajitegemea na ilikuwa na sarafu yake. Na ukifika leo eneo hilo tuna kama eneo la makumbusho madogo kwa ajili ya kuhifadhi yale makumbukumbu ambazo zilikuwa zinatumika zamani. Na hiyo sarafu iliyoko pale utaenda utaikuta Kilwa. Kwa hiyo ni sehemu pia kujifunza hasa kwa wanafunzi, lakini kwa wananchi ambao wanahamasika kwenda kujifunza zaidi.